Naitwa Richard Kasuga, msemaji wa Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika. Siku ya leo tumekuja tunawatangazia wakulima na wadau wa sekta ya kilimo kwamba serikali imeshatoa vocha za ruzuku ya pembejeo na tumeshatoa na kusambaza vocha 2,999,778, na hizo ni pembejeo, ni vocha za pembejeo ambazo zina thamani ya shilingi bilioni 78,554,970. Kwa hiyo hizo ni vocha ambazo zimesambazwa kwenye mikoa 24 ya Tanzania bara isipokuwa Dar es Salaam, na zitawanufaisha wakulima wapatao 900,999,926. Na katika vocha hizo za ruzuku ya pembejeo zitaweza kusaidia upatikanaji wa mbolea ya tani 99,993, ambazo kati ya hizo tani 49,999 ni mbolea ya kupandia na tani 49,996 ni za mbolea ya kukuzia. Na fidia inayotolewa na serikali itakuwa ni ya viwango vya shilingi 32,000 hadi 35,000 kwa mfuko wa kilo 50 wa mbolea ya kupandia na shilingi 23,000 hadi 25,000 kwa mfuko wa mbolea ya kilo 50 kwa mbolea ya kukuzia. Hali kadhalika kwa upande wa mbegu bora, serikali imetoa vocha za ruzuku zenye thamani ambazo zitasaidia upatikanaji wa tani 10,271 za mbegu bora, ambazo kati ya hizo tani 8,350 ni ya mahindi ya chotara au kwa lugha nyingine huwa tunasema ni hybrid, na tani 1,106 ni za mahindi ambayo sio chotara au kwa lugha nyingine wanasema ni open pollinated varieties. Na kwa upande wa mbegu, ruzuku inayotolewa na serikali ni kwa kilo 10 ya mbegu bora aina ya mahindi aina ya chotara, ni serikali inafidia shilingi 20,000 kwa mfuko wa kilo 10. Na kwa mbegu ambazo sio chotara, serikali inafidia shilingi 10,000 kwa mfuko ambao una kilo 10. Lakini kwa upande wa mpunga, kilo 15 za mbegu za mpunga, serikali inafidia shilingi 18,750, na hizo zote hizo fidia ni za bei ya soko ya mbolea na mbegu bora. Kwa hiyo unakuta kwamba serikali inatoa ruzuku kwa hizo pembejeo kwa 50%. Mkulima anatoa 50% na serikali inamlipia 50%. Hadi sasa makampuni yanayoshughulika na usambazaji wa pembejeo, kwa sababu hizi vocha tayari ziko mikoani mpaka vijijini, kwa hiyo makampuni yanayosambaza pembejeo hizi ni 23 ambayo yako katika yanajishughulisha na biashara ya mbolea na makampuni 27 ambayo yanajishughulisha na usambazaji wa mbegu bora za mahindi na mpunga. Kwa hiyo inasisitizwa kwamba hii ruzuku ni kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa mazao Ya mahindi na mpunga, kwa sababu mazao hayo ndio chakula kikuu hapa nchini. Na labda tuseme tu kwamba serikali imejipanga vizuri katika ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata hadi ngazi ya kijiji. Kila eneo kuna kamati za pembejeo ambazo zimepewa majukumu mahususi ambayo yanatakiwa kuzingatiwa ili kuhakikisha kwamba hizi vocha zinatumika kwa ajili ya kuwapatia wale wakulima ambao wamechaguliwa kupata hizo ruzuku. Na ili kufanikisha zoezi hili, tunatoa wito kwa kwamba kila kamati, kila ngazi watekeleze wajibu wao ili mwisho wa siku kila wakulima tarajiwa waweze kupata ruzuku hizo ili taifa letu liweze kuzalisha vya kutosha na tuweze kuendelea, kwa sababu kama mnavyofahamu hatujaagiza chakula kwa takriban zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo tumeokoa hela nyingi za kigeni ambazo sasa hizo fedha zinatumika kwa matumizi mengine. Hii ni kutokana na mikakati ya serikali na mojawapo ni mfumo wetu wa utoaji wa ruzuku ya pembejeo. Kwa hiyo niombe tu mtusaidie kupitia vyombo vya habari kwamba wakulima wasidanganyike wakauza hizo vocha wanazopewa kwa madhumuni ya kupata fedha kidogo, bali watumie kadiri ambavyo hizi vocha zimetakiwa watumie ili tuweze kuendeleza kilimo chetu hapa nchini.